Ndugu shehe wa mkoa, mashehe wote wa wilaya zote, mashehe wa kata, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu Sheikh Kabeke, kama ulivyonitambulisha kwa majina, naitwa Peter Bega, lakini almaarufu Abdurrahman, na ni zipo sababu kwa nini najivunia jina hilo, kwa sababu Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba nchi yetu haina dini ila watu wake wana dini. Na mimi katika kufuatilia mienendo ya dini zote na katika kusoma vitabu vyote, Qur'ani pamoja na Biblia, nikaona kwamba basi ninayo kazi kubwa kuhakikisha kwamba naiunganisha Tanzania. Kujifunza Qur'an, nikaanza Alif, kafuta, kaenda Al-Fatah, kafuta, inshallah nikafika mpaka alhamdulillah. Kutoka alhamdulillah nikaenda kula binas, nikafuta, nikaenda kula bifalak, nikafuta, hatimaye nikapiga iza jana sura, nikafuta. Sasa hivi niko Ikhlas Marabikal Ala, naendelea.
Salu ala nabi.
Na katika surati zote hizi nimeona utukufu wa Mwenyezi Mungu na nimeona utukufu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafundisho yake, hadithi zake na jinsi ambavyo maulidi zetu hizi zote zinakuwa na umuhimu zaidi kwa Waislamu wote. Na hii sio kwa Waislamu tu, ni kwa watu wote, kwa sababu sisi tumekuwa Waislamu kwa sababu ya Mtume Muhammad, na watu wote tunakuwa Waislamu kwa sababu ya mafundisho yake, maisha yake na hadithi zake. Kwa sababu na hata baada ya Mtume wapo maswahaba wake hapa wameendelea kuwepo, na yawezekana na mimi pia nikawa ni mmoja wa maswahaba. Sababu maswahaba ni watu wa karibu, si ndio ndugu zangu? Sasa na mimi sinajifunza Qur'ani. Kwa hiyo Sheikh Kabeke, mimi usinichoke. Na mke wangu nimemwambia nitakwenda vizuri, hatimaye aweza kusilimu baadaye, lakini kila kitu kimeshakamilika. Anayenichelewesha ni yeye, na hili swala nimemwambia Sheikh Kabeke ajaribu kuzungumza naye na Bibi Titi kwamba wahakikishe tu pale ninaposilimu naongeza mke wa pili. Sasa hapo ndipo kidogo kuna changamoto. Mke wangu ananiambia subiri kwanza. Kwa hiyo anayenichelewesha ni yeye, sio mimi, niko tayari kabisa. Na jina nimeshapata, Abdurrahman. Ndugu zangu Waislamu, mimi ni washukuru sana. Nikushukuru sana Shehe wa mkoa. Kwa kweli umekuwa shehe baba mlezi, mtu ambaye kwa kweli tumekuwa tunamkimbilia kwenye mengi. Na mimi niliwahi kusema siku moja na sasa nitarudia tena, sisi tuna tabia sana ya kumpongeza mtu akiwa hayupo. Lakini Sheikh Kabeke, kwa nafasi yako kama shehe wa mkoa, umeitendea haki nafasi hii, kwa sababu umeweza kuwaunganisha walio Waislamu na wasio Waislamu. Lakini siku moja tukiwa sehemu tumekaa mimi na wewe, nilikupongeza kwa kusema kwamba sasa BAKWATA imetambua thamani yake, kwa sababu mmeanza kufungua miradi ya maendeleo. Unapofungua hospitali, unapofungua mashule, unapofungua biashara, ndivyo hivyo itakavyoendelea kukua, kwa sababu vijana wetu hawa wa madrasa wanahitaji kufanya kazi, wanahitaji kuingiza kipato. Na leo imekuwa bahati tumekutana na ndugu zetu wote hapa wabunge wa Ilemela na Nyamagana, na mimi maombi yangu kwao, tuhakikishe katika vikundi vile vya vijana 4%, basi vijana hawa walioko hapa na wao watengeneze vikundi, tuvisimamie na wao wakapate mikopo. Lakini kikubwa zaidi, umezungumza vizuri Sheikh Kabeke, Nchi yetu ni nchi yenye amani, ni kisiwa cha amani ambayo amani hii watu wengi duniani wanatamani kuona tunavurugika. Lakini baada ya kutujaribu wao kuona kwamba tunaivuruga amani ya nchi hii imeshindikana, sasa wameanza kutumia Watanzania. Watanzania hao nafikiri mnawafahamu, wengi wameanza kuja na mambo mengi ya kukejeli, kutukana, lakini vile vile kutukana viongozi wetu. Wao nia yao ni kuona tu kwamba Tanzania hii ya sasa haitawaliki. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, viongozi wetu wa dini zote, hasa BAKWATA, mmejitahidi sana kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan. Mmejitahidi sana kuiombea nchi yetu. Tumekuja kwenye maombi mengi ambayo mmeyafanya, na haya ndio yamefanya nchi yetu kuendelea kuwa na amani tulionayo sasa. Kwa hiyo rai yangu kwenu ndugu zangu na mashehe wangu, endeleeni kukiombea Chama cha Mapinduzi na muendelee kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan. Inapofika Oktoba 29, twendeni tukafanye uchaguzi kwa amani, na amani hii tulionayo itaendelea kuwepo, na sitaka siku ya uchaguzi, uchaguzi huu pia utaisha kwa amani. Ni chama kimoja tu katika vyama vyote 19 20 ambacho chenyewe kilikiri kwa kina kwamba hakiko tayari kushiriki nini, ndugu zanguni, uchaguzi. Nafikiri hili sio tatizo letu. Chama hiki chenyewe kilisema hawatashiriki uchaguzi, na sisi tumewakubalia kwamba ni kweli wasishiriki kwa sababu ndiyo maombi yao. Unajua Mungu humpa mtu anachokiomba. Ukiomba mambo yote, lakini kuna saa pia unaomba hayo walioyaomba wao, basi inshallah na sisi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Yawezekana bado wanajipanga, tutakutana tena 2030. Lakini vyama vingine vyote vimeshiriki na sasa tunaendelea na mchakato. Chama cha Mapinduzi kimeshafungua kampeni zake na vyama vingine vinaendelea kufunguzwa kampeni. Sisi Sheikh Kabeke na ndugu Waislamu tunawaahidi kama Chama cha Mapinduzi tutafanya kampeni za kistaarabu. Tutajibu hoja kwa hoja, tutainadi ilani yetu ya uchaguzi na hatimaye tutapita kila maeneo na kila makundi kuhakikisha kila mmoja anaielewa. Na mimi sina shaka na wagombea wetu wateule tuliowaleta. Wa kwanza Daktari Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi ni watu wasikivu, watu wanyenyekevu na ni watu kwa kweli ambao wanawaheshimu watu na ni wanyenyekevu kweli kweli. Lakini kwa wabunge wetu Ilemela na Nyamagana, mmemwona Kafiti wa Ilemela, lakini tunaye Nzila Nyingi wa Nyamagana. Nataka tu niwahakikishie ni vijana waliopikika ndani ya chama, ni vijana waliolelewa na chama na ni vijana wenye nidhamu kubwa ndani ya chama, na tunaamini katika haya mabadiliko yaliyofanyika kwao wanakwenda kufanya kazi na kuendeleza pale wenzao walipofikia. Kwa hiyo tuwaunge mkono na tuhakikishe kwamba wanashinda kwa kishindo. Lakini kwa niaba ya madiwani wote wa wilaya Nyamagana tunaye ndugu yangu Nurdin na madiwani wote wa CCM, tunaomba pia mkatuunge mkono kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ndugu Nurdin na madiwani wote wateule wa CCM katika kata zote 18 wanashinda kwa kishindo. Na sisi tunasema, kuna msemo unasema rangi ya Mtume. Akipita mwanamke mzuri sana wanasema rangi sasa na sisi CCM ni rangi ya Mtume, sababu rangi ya Mtume ilikuwa kijani. Hapo vipi? Na sisi CCM ni rangi kwa sababu na sisi pia tulikuwa wajanja, huwezi ukapishana na BAKWATA kwa kuchagua rangi nyekundu. Sisi tukaweka ya kijani. Na leo Sheikh Kabeke amepiga kijani, nikiangalia bendera za Mtume za kijani, nikiangalia sasa tumeona kumbe na sisi tulikuwa tumejiongeza. Nimeangalia shehe wangu pale kapiga kijani. Kwa hiyo mimi nafikiri na sisi tulichagua rangi ya Mtume. Kwa hiyo mtuombe, mtunge mkono ili na sisi tuendelee kuongoza nchi yetu, na hakika kwa kweli tutaendelea kushirikiana nanyi kuhakikisha mambo yote yanakwenda vizuri. Baada ya kusema hayo, niwaombe sana ndugu zangu, katika misikiti yetu tuendelee kutangaza amani, lakini tuhamasishe sana watu wakapige kura na wapige kura kweli kweli. Haya mengine Sheikh Kabeke alikuwa anayasema, tunakushukuru, tumeyapokea na tunaamini kwamba wabunge wetu wapo na rais wetu ni msikivu, amekuwa anaita dini zote. Utaona hata makanisa ya kiroho amefika, misikitini amefika, Makanisa mbalimbali yamefika, ni kwa sababu anatambua mchango wa viongozi wetu wa dini. Kwa hiyo tumuunge mkono, tuhakikishe kwamba na yale yote ambayo mtayataka yafanyiwe kazi, basi milango yake iko wazi, milango ya wabunge iko wazi, milango ya Chama cha Mapinduzi iko wazi, tuhakikisha kwamba tunafika kwa pamoja. Baada ya kusema hayo, shehe wangu Kabeke, mimi nikushukuru sana, nikutakie kila la heri na niwatakie wote la heri. Na sasa tutasubiri hiyo dua, lakini kubwa zaidi ni lile la ubwabwa, na mimi nipo Sheikh Kabeke, siwezi kuondoka. Kwa hiyo jamani, nashukuru sana, asanteni. Asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.